Ebana, mambo ni vipi? Natumai mambo yako yanakwenda poa kabisa. Nikukaribisha kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yetu, lakini pia nikushukuru kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia na kutusupport. Well, ni wakati mwingine tena nimesogea na kama hali halisi ilivyo, ukisikia sauti hii basi jua kuna jambo muhimu sana ambalo nimekuja nalo la kukushirikisha ama kukujuza mdau mwenzangu ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Of course mambo ni mengi sana yametokea na yanazungumzwa, lakini kilichonileta hapa bana ni kuhusiana na Hamisa Mobeto. Najua utajiuliza Mama Daila ni Mama Fantasy kafanya nini tena mwanamitindo wetu huyu maarufu? Unajua, kwa sababu nowadays Hamisa Mobeto amekuwa ni mtu ambaye ana make sana headline. I mean, kama kwa maana nyingine amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana, na hiyo yote kwa sababu ya ukaribu ama kusapotiana kwao yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini kupostiana kwenye akaunti zao za Instagram. Naona kabisa kwa namna moja ama nyingine lazima watu watamzungumzia kwa sababu ni kitu ambacho hatukuwa tumekizoea. Sasa kuna issue ambayo imetokea bana kupitia Instagram page yake ya Hamisa Mobeto. Aliposti picha zake, kama unavyojua ni brand ambassador wa zile Prima Afro. Kwa hiyo imetoka mzigo mwingine ama wa nywele nyingine, hivyo ametuomba tumsapoti ama ameitambulisha kwetu. Kwa katika vile bana, kwenye ile picha kuna kitu ambacho kimeonekana, watu wakawa wanasema Hamisa, iko ni kitu gani? Mbona zikawa nyingi sana, watu wanajiuliza hivi Hamisa inakuwaje umevaa pete kwenye iko kidole chako? Mbona hata hiyo sherehe ya kuchumbiwa hatujawahi kuiona? Je, ni kweli ama ni vipi? Sasa ukitaka kujua undani huo imekuwaje na Hamisa imekuwaje mpaka amevaa pete hiyo na waja wamezungumziaje baada ya kuzumu hayo mambo na kuyaona ni kweli yako hivyo, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumzia. Sasa hivi nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele. Endelea vile vile kuonyesha support yako kwetu kwa kushare na kulike pia. Of course si mara ya kwanza Hamisa Mobeto kuonekana yuko na pete katika kidole cha pete. Unajua unaweza ukawa na pete, umevaa pete lakini sio katika kidole husika. Unaweza ukawa umevaa kidole cha mwisho kidogo, unaweza ukawa umevaa kwenye kidole cha pili kutoka gumba, unaweza ukavaa kwenye kidole cha kati, lakini kuna ile maana halisi kabisa ya kuvaa pete katika kidole hiki cha pete ama kidole chanda ama kidole cha kuchumbiwa. Hapa maana yake ni kwamba unakuwa tayari umeshaposwa ama tayari unakuwa umeshachumbiwa ama tayari kuna muhusika ambaye ameweka hapo alama yake kwamba usiguswe, wewe tayari ni wangu, au ni pete mbili tu ambazo zinaweza zikakaa hapo. Of course ya ndoa pamoja na ya uchumba. Sasa kitendo cha Hamisa Mobeto kuonekana na hiyo pete katika mkono wake wa kushoto katika kidole cha pili imezua sintofahamu. Moja kwa moja ngoja nikuendee kwenye posti ambayo aliposti akaonekana na pete nzuri kabisa inayong'ara kwenye kidole chake. Aliandika, hello guys, naombeni niwatambulisheni kwenu weaving yetu mpya inayoitwa Miki kutoka kwenye kiwanda bora kabisa cha Prima Afro Hair hapa hapa nchini. Akatagi pale Maprima Afro saluni na makeup na photographer wake. Lakini katika lile pozi lake aliweka mkono kiunoni. Kwa hiyo ni lazima kabisa utaona kitu ambacho yani ni hakifichiki, kinaonekana kabisa. Alafu kitu ambacho nimekinoti ni kwamba alitamani sana tuone hii kitu kwa sababu picha zote alizoziposti ameweka kabisa kidole kionekane. Unajua kuna ile kuficha mtu anakitafuta mpaka anakiona, lakini yeye amekiweka yani inasababisha kwamba mtu hata usihangaike kutafuta, yani kwamba ukiangalia tu picha pap unakiona yaani kabisa unaona. Kwa hiyo yeye sijui alikuwa na maana gani kutuonesha kwa staili hiyo, lakini ni kitu ambacho watu wameuliza, he, nani aliyejitoa muhanga kukuchumbia? Sasa nimeona comment fulani hivi ya shabiki anasema nani aliyejitoa muhanga kukuchumbia? I say, kwani sijajua kwa nini amezungumza ile neno la muhanga, kwamba yani imekuwaje kwaje, kwamba yani yeye hastahili kuchumbiwa ama ni kuna watu wa aina gani ambao wanapaswa kumchumbia yeye. Lakini kuna mwingine akasema naona umefanyiwa engagement, hongera. Sasa hapa kwenye nani aliyetoa muhanga kuchumbia, kuna mmoja nimeona amecomment kwamba ni amesema Mondi. I say, sijui kama ina ukweli gani, mimi sielewi. Na swali la kujiuliza kama kweli Hamisa Mobeto ameveshwa pete, je, ameveshwa na nani? Na ikumbuke kwamba hii si mara ya kwanza. Kuna kipindi cha nyuma kabisa Hamisa Mobeto kuna video clip yake tuliibamba akiwa anaendesha gari, alafu akawa analingisha ile kwenye ule mkono wake alivyo na nilivyokuwa akiwa anaendesha gari pale, ikawa imeonekana pete kwenye kidole hiko hiko, watu wakasema hey, Hamisa Mobeto jamani amechumbiwa. Lakini kuna kipindi akaulizwa kuhusiana na hiyo pete hakuweza kudadavua vizuri. Sasa hivi tunamuona tena na pete, sasa hatujui kama ni ile ile au hii ni nyingine. Lakini kama ni hivyo, mimi unajua katika Harakati zangu za kukua, wakubwa nishai kusikia maneno kutoka wakubwa kwamba usipende kuvaa pete ya urembo katika kidole hiki cha pete, kwa sababu unakuwa unajifungia mwenyewe riziki au unajibania mwenyewe kwamba vile watu wakikuona waone kabisa tayari huyu ni mtu wa watu, au tayari kashapata mtu, kwa hiyo tusimsumbue. Au kuna ile hali fulani hivi ya riziki unajibania ya wewe mwenyewe kuacha kuolewa ama kuacha kuchumbiwa ama watu kutokukuona, unajua. Kwa hiyo hiki kidole kama nilivyosema awali huwa kina tafsiri yake. Na maana kama Hamisa Mobeto kavaa urembo, how comes, kwa nini asione vidole vyote hivyo kupachika hiyo pete mpaka apachike katika kidole hiko muhimu kabisa cha pete ya uchumba na ndoa? Ndio swali ambalo hata mimi najiuliza, na nahisi pia hata kwako wewe pia utakuwa unajiuliza ni kwa nini, na je, ni nani aliyemvisha pete bila sisi kujua? Kwa sababu tumeona hao mastaa wakubwa issue ikifanyika hata kama kisirisiri, lazima tu watu watafukua huko, watatafuta mpaka watakuja kutuonyesha. Tumeona hata ya Posh. Posh alifanya nanilia yake huko, alichumbiwa akavishwa pete, lakini hakuanza kuposti yeye, tulianza kuona kwa peji za udaku, hatujui alizipata wapi, zikavuja baadaye kabisa. Posh ndo akaanza akaweka naye kwenye peji yake, tukasema ah, kumbe ni kweli. As well as Esma Platnumz tuliona vile vile mapicha picha huko kwenye peji za udaku yanatembea kwamba wao Hamisa Mobeto amechumbiwa, watu wakasema ni kweli ama uongo, tutaona itakavyokuwa. Mwisho wa siku tukaona naye amepost kwenye peji yake. Kwa kama ni kitu ambacho kweli Hamisa Mobeto amefanyiwa, basi tungekiona. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hili jambo afu likawa siri. Tumeona hata kwa Elizabeth Michael ama Lulu kipindi kile alifanyiwa surprise na Majizo saa kuvalishwa pete, yeye mwenyewe anasema hakutarajia kitu kama kile, lakini tuliona jinsi issue ilivyokuwa. Kwa hiyo hili jambo ni la baraka. Kusema kweli mimi sioni sababu yoyote ya mtu kulifichaga. Sasa ndio swali ambalo tunajiuliza wote kwamba Hamisa Mobeto imekuwaje yani? Kaje kavishwa na nani? Alafu ni pete ya uchumba kabisa jinsi inavyoonekana. Ina kirungu pale. Unajua ni hizi pete nyingine za kawaida huwa hazinaga virungu. Sasa hii chake ina kirungu kabisa, inaonekana kabisa kwamba huenda hii ikawa ni pete ya uchumba. Na kama ni pete ya uchumba, je, ameveshwa na nani? Na Diamond? Au maana watu wa karibu nao sasa hivi waliokuwa na ukaribu nao na Hamisa ni kuna Mondi, lakini pia kuna Fred Vunjabei. Kipindi kile alikuwa skendo zinasambaa sana kuhusiana na yule Mnigeria, au mara kupostiana nini, kucomment makopa, unaona. Sasa hatuelewi kama ni nani aliyemvisha. Wengine nimesikia anaanza kusema oh, tumesikia kwamba Diamond yupo mbioni kuoa. Je, ndio tayari Hamisa kashachumbiwa kwamba ataolewa na Mondi ama ni vipi? Lakini ukirudisha nyuma memory yako unaona kabisa kwamba mama mjengo ama mama wa Diamond ama Mama Dangote anaga kabisa hali ya kumkubaligi Hamisa Mobeto katika maisha yake. Kama ataolewa na Mondi atakaa wapi? Je, mkuu wake atakuwa ni nani? Unaona? Kwa hiyo unajiuliza mara mbili mbili au mara tatu tatu kwamba je, hii pete ya Hamisa Mobeto amevalishwa na nani? Na kama hajaveshwa ana maana gani kuvaa pete aina hiyo katika kidole hiko cha pete? Unaona? Na kama sio hivyo ana maana gani kuturingishia? Maana the way mapozi yake anavyoyaweka ni kama anaringisha kwamba muone hii issue iko vipi, yani muone, ni kama hivyo. Sababu ingekuwa mtu mwingine angeficha ficha, ina maana mtu katika kuiona unakuwa umefanya kazi ya ziada katika kuitafuta mpaka kuipata. Lakini hii imekuwa iko hadharani kabisa, ni kweupe, yani ukiingia tu kwenye picha zake unaiona kabisa. Unaona? Kwa hiyo sijui kwake imekuwaje. Na kama kavishwa pete basi ni jambo la kheri na baraka, kwa sababu hakuna mwanamke yeyote ambaye hapendi hii stage ama hii hatua katika maisha yake. Wengi wanatamani leo kesho wachumbiwe, wengi wanatamani leo kesho waolewe, na hii inakuwaga ni hatua ya awali kabisa katika process za ndoa, japokuwa kuna wengi wanaishiaga hapa katika pete tu ama katika uchumba tu. Mimi kama Hamisa, kweli kabisa hilo jambo la baraka limekuangukia, basi siombei kwamba haya mambo yaishie hapo. Natamani hata iwe kweli, natamani hata baadaye uingie kwenye ndoa, au watoto wawili uliowazaa nje ya ndoa au kabla ya ndoa, yani utupunguzie, yani kwamba usizae tena basi kabla ya ndoa. Natamani hata au watoto wengine uzae ukiwa ndani ya ndoa na huyo mume wako halali ambaye hatumjui aliyekuvalisha hiyo pete ama hivyo, na namna kwa namna moja ama nyingine. Mimi sijui kwako wewe umelionaje hili na una mtazamo gani kuhusiana na hili? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na hii issue ya Hamisa Mobeto? Well, utadrop comment yako na sisi tutatembea nayo, lakini usahau vile vile kusubscribe, kulike na kushare pia.